Huku maafisa wa polisi wakiendeleza uchunguzi kuhusu mauaji ya watu wawili walioangamia wakati wa maandamano ya kupinga hali duni ya hospitali ya Ishiara Level 4 kaunti ya Embu, sasa serikali imeweka wazi kwamba inafanya kila jitihada kuhakikisha familia za waliopoteza maisha yao wanapata haki. Akizungumza alipotembelea familia hizo, mbunge wa Mbeere Kaskazini Leonard Wamuthende amesema serikali ya kitaifa vilevile itagharamikia shughuli zote za mazishi ya wawili hao.
Maafisa wa usalama kaunti ya Embu wanapoendeleza uchunguzi kuhusu mauaji ya watu wawili waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kupinga hali duni ya hospitali ya Ishiara Level 4. Serikali imeahidi kusimamia gharama zote za mazishi ya wanaume hawa wawili. Hii ni kulingana na mbunge wa eneo hilo Leo Wamuthende. Akihakiki kujitolea kwa serikali, alibaini kuwa watafanya juu chini kuhakikisha kuwa gharama hii inashughulikiwa kikamilifu.
We want to take care of this expense because it's sudden, and as their leader, I have to ensure that this process goes on well. Njue and Kariuki get a deserving and a fine send-off.
Wamuthende akizungumza alipowasili kuomboleza na familia zilizopoteza wapendwa wao, pia aliweka wazi kuwa haki itapatikana kwa vijana hawa wawili na fidia kwa familia hizo.
We have issues to deal with. Issues now to deal with what you are talking about, compensation, and that will involve lawyers, and which I'm going to work to talk to the families, and we do it together. However, I made it very clear that the issue of compensation by government is not because the government did this, no, because they employed someone who has done this.
Kando na hayo, amewaonya wanasiasa haswa kutoka maeneo hayo dhidi ya kuingiza siasa katika swala hili na badala yake kusaidia familia hizi kupata haki.
I have said because I respect the people of Manyatta, any utterances I make against their leader will be utterances against them. I am not going to respond to Anne Mukunji. He is free to come here and talk and make any political statements against me because he doesn't vote here. And as long as we are here in Mbeere, we either see him as someone who undermines us or a friend. So he can choose how to come. So far he has come as someone who is undermining us, and we treat him as such. But he is free to come in as a friend. So we don't want this to be taken out of context. They are free to try and make this political, but they will not succeed.
Mary Kyalo, Undugu TV.